Habari za wakati huu mwanamichezo unaifuatilia Mpenja TV, ni kujuze kwamba tunazo habari kede kede za kimichezo ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika anga la kimichezo. Zilizotufikia hivi punde ni kuhusu CEO ama mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga Senzo Mbatha Mazigiza ameacha kuongeza mkataba wake ambao ulitakiwa kuisha Julai tarehe 31 mwaka 2022. Hivyo klabu ya Yanga imeweza kuandika barua ndefu sana katika mitandao yao ya kijamii ikiwemo Instagram kwa kuweza kuandika kwamba taarifa kwa umma, kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga imefanya kikao chake cha kwanza cha kikatiba leo Jumamosi tarehe 30 Julai 2022 Serena Hotel jijini Dar es Salaam chini ya wenyekiti wa rais wa klabu Engineer Hersi Said, Engineer Hersi Ali Said. Pamoja na mambo mengi yaliyojadiliwa katika kikao hiko, kamati ya utendaji ilipokea na kujadili pendekezo la Bwana Senzo Hamilton Mazigiza la kutoongeza mkataba wake unaoishia tarehe 31 Julai 2022. Bwana Senzo aliwasilisha ombi hilo lenye muktadha wa sababu za kifamilia ambayo amekuwa nayo mbali kwa kipindi cha takriban miaka mitatu. Ombi hilo limepokelewa baada ya kujadiliwa. Kamati ya utendaji ilikubali ombi hilo na kumteua wakili Simon Patrick kuwa afisa mtendaji mkuu wa mpito, yani Interim Chief Executive Officer. Aidha, klabu ya Yanga inamshukuru sana Bwana Senzo kwa utumishi wake ulio bora hasa katika mchango wake kwenye eneo la utawala na kumtakia kila laheri. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Julai 30 mwaka 2022. Timu ya wananchi daima mbele, nyuma mwiko. Mwanamichezo, ni kujuze tu kwamba Senzo Mbatha Mazigiza aliwahi kuwa pia CEO wa klabu ya Simba Sports Club miaka miwili iliyopita. Yani miaka miwili iliyopita, yes, kipindi Simba anachukua ubingwa pia mara tatu, basi mara nne, basi Senzo alikuwepo miongoni mwa watu waliosababisha pia Simba Sports Club kuweza kutwaa ubingwa huo. Huyu ni raia wa Afrika ya Kusini, yani Afrika Kusini, na ameona sababu za kifamilia kwamba yupo mbali na familia yake, watoto. Kumbuka Senzo ana watoto, basi ameamua kuvunja ama kutoongeza mkataba katika klabu yake hiyo ya Yanga. Mafanikio ambayo ameyaleta Senzo tangu akiwa katika utawala katika nyadhifa tofauti tofauti ikiwemo hii ya CEO kabla ya kuwa mtendaji mkuu, basi Senzo ameweza kusaidia katika kuleta kikombe cha Mapinduzi Cup kule Zanzibar msimu uliopita, lakini msimu wa 2021 22 Senzo amesaidia kupatikana kwa makombe matatu katika klabu hii ya Yanga, ambayo kombe la kwanza ni ngao ya hisani ama ngao ya jamii ambalo walimfunga mtani wao Simba Sports Club, lakini kombe la pili ambalo alisaidia Senzo katika utawala wake ni kombe la ligi kuu ya NBC, lakini kombe la tatu ni kombe la shirikisho kwa maana ya Azam Sports Federation Cup. Senzo amekuwa miongoni mwa viongozi wenye mapendo mazuri kabisa na upendo mkubwa kabisa katika TV yetu hii ya Mpenja TV. Tumewahi kuzungumza naye mara kadha wa kadha, ikiwemo ninayekuletea habari hii Alwatan Abdulaziz. Tumewahi kuzungumza mengi sana na Senzo tangu akiwa kaimu mtendaji mkuu, lakini mpaka hivi sasa ni amekuwa CEO wa klabu hiyo ya Yanga. Tuahidi pia kwamba Senzo ipo siku moja, nyinyi Mpenja TV nitawapa siri kwa nini Yanga tulimsaini Haji Manara na sisi tukamtafuta mpaka akaja akatueleza. Senzo ni miongoni mwa watu ambao wakarimu sana, wapole sana. Nasi Mpenja TV tunamtakia kila laheri huko anapoenda. CEO ambaye ameweka historia yake kubwa kabisa ya kuwa CEO wa timu kubwa mbili hapa Tanzania. Hakuwahi kutokea mtu ambaye anafanana na Senzo, yani kuwa CEO wa klabu kubwa mbili kwa maana Simba na Yanga, hakuwahi kabisa kutokea. Basi nasi Mpenja TV tunaungana na Watanzania pamoja na Wanayanga wote kumtakia CEO wa mpira, kiongozi wa mpira huyu Senzo Mbatha Mazigiza aende kufanya kazi salama huko aendako na familia yake iweze kuwa bora, ambayo imekuwa ni sababu kubwa yeye kuondoka katika klabu hii ya Yanga. Una lipi la kucomment hapo? Basi weka comment yako, umejisikiaje na umepokeaje taarifa hii ya Senzo Mbatha kuondoka katika klabu ya Yanga? Lakini pia nikujuza habari njema za K4S Security, Mapembe Lokago, Josen Traders, Vunja Bei pamoja na Ndambo UPVC. Lakini si hao tu, pia tunadhaminiwa na Robi Sportswear. Sisi Mpenja TV tunazungumza michezo. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz. Endelea kuenjoy burudani yote inayopatikana hapa Mpenja TV, the content chamber.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.